Mmekuwa kitu kimoja. Yule mtoto alivyozaliwa amekuwa ni mtoto wa tofauti kuliko watoto wengine, maana yeye anasikia. Ndio maana muda mwingine tutashangaa mama akiwa na hali hiyo anakwambia, baba, naomba chipsi, unampa, naomba mayai, kwa sababu umenichosha. Sio yeye, ni yule wa ndani anayekula. Ndio maana muda mwingine unashangaa kitoto kinazaliwa kimekinga ngumi, kimenuna. Kwa sababu nini? Wazazi muda wote wamechukiana. Mwangalie jirani yako. Hasa sina baba, yaani kipindi ni kigumu sana. Hata kama hujaingia kwenye ndoa, lakini leo utaingia. Hebu mpende mkeo, penda na kile anachokibeba. Akitaka soda mpe, akitaka mayai mpe, akitaka maandazi mpe, akitaka chochote mpe. Maana sio yeye, ni yule wa ndani. Ndio maana kizalisha baba anampenda sana yule mtoto. Maana yeye alimpenda akiwa bado hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Au mmekwazika?
Amen.
Eh? Kwa sababu baba mchungaji siku nyingine sema waje watu waombee, unaombea baraka watoto, alafu unawapa mtihani kina baba, akina baba mwabebe watoto wenu. Utashangaa tunapokataa wanaanza kulia. Eh, baba, eh. Na pia ni baba hakitaki, maana mwalimu wa kwanza ni mama. Mama ndiye wa kwanza anaweza kumwambia huyu sio babako, babako ni nyau. Ataamini babangu ni nyau. Maana mama nani ndio mwalimu wa kwanza. Mama ndiye anaanza kufundisha mtoto, sema baba, sema huyu ni mjomba. Mama, baba, tunakuwa tuna muda wa kukaa na watoto wetu. Kwa hiyo hapa tuwe tunakaa na watoto wetu. Amen. Hata muda wa chakula tukae nao. Watoto wengine wanapiga tela. Anapokula chakula anapiga tela, yaani ugali anapiga tela nyingine. Akipiga la kwanza, la pili anaweka kwenye mboga, kwa sababu wewe hujaikaa na watoto wako. Kama gari yanaitwaje hayo unayopanda mwendo kasi? Unaona ile refu ile. Pale katikati pale kama kikata tu hivi linakata namna hiyo. Sasa ndio ile ndio tonge ya mwisho ina. Kata ile basi tonge inakuja na mboga sasa. Sawa, nataka hapa naangalia baba.
Hamna shida, mimi naangalia.
Sikuchelewesha. Haleluya. Kwa hiyo mtoto muda mwingine ni malezi. Wakati wa ibada usiku tukae nao, wakati wa chakula kaa nao, utaona mtoto wako ana tabia gani. Kwa sababu kwetu tunatingwa, kazi zetu ni nyingi, lakini chukua muda hata siku nyingine unakaa mezani pale. Utaona tu kutafuna tu. Wewe unatafunaje wewe hujamfundisha? Kama unakaa kwenye meza sema huwa tunakula taratibu mwa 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 mwa. Watoto wengine ukifika hata kama ni mgeni umelala kinafika kinafungua ile shuka kinatupa kule. Umelala mgeni yani kutembelea kwa mchungaji kinafika kinachukua shuka kinatupa kule. Sasa mgeni unakaa sasa utaratibu wa nyumba huwezi kufanya. Umekaa sebuleni bana unaangalia TV basi kimebadilisha kimeweka manyaunyau. Watoto hao hawajaelewa sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ipo siku nitakuja. Yaani hapa ni madogo tu.
Amen.
Yaani malezi ya watoto ni kazi sana. Watoto hawana adabu. Kila kitu kinaweza kushika shika ndevu hivi. Hakielewa. Haleluya. Hebu angalia jirani yako, mwambie unaelewa hilo?
Unaelewa hilo?
Hata kama sio baba leo, unaelewa hilo?
Hata kama sio baba leo, unaelewa hilo?
Ndio maana mimi muda mwingine wanangu wanasema hivi, tunatembea, ukiona siku hiyo mgeni amekuja, nenda kawai kalale kwenye nyumba, kwenye chumba chako. Usimtoe mtoto anapolala mtoto, ila alale mgeni. Mgeni tunalala hata sebuleni. Makio sasa mimi sasa Joseph nalala sebuleni pale. Kama chumba cha watoto kile bwana, basi kalale sebuleni. Ili tusiwanyanyase watoto wetu. Haleluya. Lakini nazungumzia malezi. Jamani, malezi ya watoto. Haleluya. Akina baba tunaelewa eh? Muda mwingine malezi hata wa baba tunashindwa. Hata kutoa hela umesaidia huku. Yaani ameomba matumizi. Wa baba tunajua kwa sababu baba hela 10,000 shilingi ngapi tunajua. Sasa akishika hivi kwa jina Yesu 10,000 hakuna. Hakuna 5,000 hapo. 2,000 hamna. Hasa katoto kanapiga jicho hivi sasa. Kumbe baba anafanya hivyo.
Hii hapa ndio ya matumizi 1,000. Na katika kakija kuoa siku nyingine nikasema kwa jina Yesu baba alifanya hivi. Kwa hiyo umeona malezi ya watoto eh?
Ah.
Haleluya. Kwa hiyo hawa watoto ule mstari wenu wa kwamba CWI chipukizi wa Injili, chipukizi wa Injili, tunasema hivi, tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili hadi tutakapokuwa wazee. Sijui mimi msemaje ile. Ila hii ni ndani ya taifa zima. Tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili hadi tutakapokuwa.
Wazee.
Jina jingine inaitwa macho kwa macho. Watoto naomba niwape 5,000 mkanunue biskuti baadaye.
Amen.
Maana mmesema vizuri mistari. Njoo rafiki yangu, njoo huyu. Njoo rafiki yangu. Njoo. Wewe nakupenda sana rafiki yangu. Leo. Ngine wote mafinga wewe. Sasa hizi tamkabidhi mwalimu ili akanunue utakachotaka. Au usiende saa hizi. Wewe baki tu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami basi mtanikumbusha siku ya bahasha tarehe 5.
Amen.
Jamani, mimi nasoma. Baba, hongera kwa kumaliza chuo.
Amen.
Na mimi nimeshamaliza mwaka wa kwanza, naingia mwaka wa pili mwezi wa pili huu. Kwa hiyo mimi niko shuleni.
Amen.
Tusifundishe, yani kuna dini nyingi wanafundisha kukanyaga mafuta, sikumeza mafuta, lakini sisi dini yetu ya EAGT hivyo vitu hatusemi. Sisi mkanyage Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Ajaye kwa wiki hutaona mafuta hayo unasema. Haleluya. Yaani namaliza sasa. Mungu akitujalia kuanzia kesho naweza kurudi Mafinga. Nafikiri tapeleka Samuel.
Amen.
Ila kuna siku nitamwambia baba mimi nakuja.
Amen.
Ili tuwe na muda mzuri. Nakasoma kwa moja kazuri lakini hapa yani basi kwa sababu mwalimu wenu muda umeshaisha.
Amen.
Hakuna neno.
Amen.
Basi niseme kaka, umeona sasa? Nasema kaka tena.
Amen.
Jamani nisamehe tu baba mchungaji, Mungu akubariki. Kwa hiyo basi hamna shida baba, usio wasiwasi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo akina mama mmenielewa. Muda mwingine kwenye hali hiyo unamchukia kabisa mwenzako. Unampenda mtu mwingine. Si hali ipo? Msikatae. Yaani baba nyumbani anasema ana nini? Na kama ananikia soda hivi simtaki hapa ndani. Lakini mtu mwingine akipita sasa yule kwenda ndo anampenda zaidi. Akina baba msichukie, ile ni hali tu ya mpito. Amen. Kwa sisi walimu tunajua. Kwa hiyo Mungu akubariki. Mwangalie basi jirani yako. Mungu akubariki. Macho kwa macho umemwona? Siku nyingine tutaongea. Mungu akubariki sana. Makofi kwa Yesu.
Macho kwa macho, macho kwa macho. Anaita macho kwa macho. Kwa nini anaita macho kwa macho?
Kwa sababu hapo hapo.
Anapaka
Siwezi kwa hivi.
alafu anakuwa na midori na macho kama hivi. Yaani anasambaza midori kwa watoto wake huko. Yaani ana vitu vya kuwafundisha watoto kwa vitendo na kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki sana kama alivyotambulisha. Halo. Sawa kabisa. Basi hebu tuendelee. Kama nilivyojitambulisha, ni mdogo wangu kabisa, ndio last boy wetu. Hivyo na ameanza huduma hiyo muda mrefu kama nilivyosema. Ni kweli watu wengi wamepita mikononi mwake, hawa kina JJ Lisa, kina Master Baraka, kama alivyowataja hivyo, ni kweli kabisa. Kina Boaz Duncan, kama wasikie wale wamepita hapo. Kwa hiyo tumuombee ili aendelee kufanya vizuri. Amen. Lakini sisi tumeelewa kidogo eti? Ni kweli. Jamani, nienda sehemu fulani. Hii ni somo la yenyewe. Nikafika pale akanikaribisha. Alafu yule mama alinunua, ilikuwa ni Pepsi, kama sio Pepsi basi ni Coca. Akaleta pale. Nikawa nakunywa, aisi. Kalikuja katoto. Kako tu hivi. Mpaka nikaona aibu yani. Yaani ananiona aibu. Jamaa, tuwalee watoto vizuri. Yaani niona aibu sasa mimi mgeni. Nikasema basi kuja nimiminie mtoto. Yule mama akawa mkali kwa mtoto. Moyoni mwangu nikasema sio kosa la mtoto. Sawa jamaa. Na wakati mwingine tuwazoeshe watoto vitu vidogo vidogo kama hivyo. Waone kama soda ni kitu cha kawaida.
Sawa, tumishi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Naamini kwamba.